Namuweza simuwezi, tutajuana huko huko. Mahusiano ni vita. Ukiingia kwenye mahusiano unakuwa umebeba vifaru, umebeba mabomu, bunduki, wewe unaenda kupambania huko huko ndani ya mahusiano yako. Kwa hiyo ni sababu kama mnatupenda, kama kuna kasoro lazima utengeneze. Mwanao akikosea nyumbani unamtupa, unamfukuza, si unamtengeneza, bwana mwanangu, acha hiki, fanya hiki. Ndio kitu ambacho wao wanatakiwa wafanye, lakini sio kukalia kukosoa na kuona maisha yanakuja kuwa mabaya, fulani atakuwa hivi, fulani atakuwa vile.
Basi Wasukuma wakorofi, sijui.
Wasukuma wakorofi, Wasukuma watafanya, Wasukuma wanajua kupenda bwana. Ya, Msukuma akipata mwanamke mweupe kama Wastara hapa. Na kupata mwanamke umetulia. Alafu huo unajua kupika sasa.
Ah, ya mambo ya jikoni.
Ya, upike vyote, yani vya jikoni na vya ndani.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Wastara amemsindikiza Dudubaya kwenda India kwa ajili ya matibabu. Nadhani wengi mmeona kabisa tabasamu la Dudubaya na Wastara wakiwa pamoja pale airport, au sio bwana? Sasa Wastara kaona mambo yasiwe mengi, azungumze kidogo furaha alionayo baada ya pale kuonana Konki wakiwa pale airport. Wastara
Huzuni bwana, sina furaha. Nakuaje na furaha wakati Mr anaondoka? Siwezi kuwa na furaha. Wewe unafikiri kukaa mwenyewe mwezi mzima sio mchezo.
Mwamba ameondoka kwenda India.
Kaenda mbali. India hatua masaa 9 unajua kutoka hapa. Kwa hiyo nashukuru nimemuona, naweza kwenda mwenyewe hospitali na nimempa company, maanake wote wagonjwa hapa tulivu. Mgonjwa anamsaidia mgonjwa mwenzie.
Kwa hiyo ameenda mzee kutibiwa, alafu tafuata wewe baadaye.
Yani yeye aende anaenda kunisafishia njia alafu mimi nafuata. Lakini kikubwa tu namuombea Mungu amsaidie, amsimamie, apate matibabu vizuri vile inavyostahiki, kwa sababu tatizo lake sio dogo pia. Ya, mtu anamuona anatembea, anazunguka, lakini maumivu anayopitia ni makubwa sana. Ndio hivyo, ukiona tunacheka tunaongea ukazani labda watu tunafurahi au unatembea, lakini kuna maumivu mengine yanakufanya uweze kufanya kila kitu, ila ukawa na ugonjwa ambao kidogo unaumiza.
Okay.
Kikubwa namuombea tu.
Ulikuwa unajisikiaje pale kwenye hagi ile?
Kukumbatiana kawaida, yani niulize nasikiaje kumuona anafurahi kuniona, kwa sababu kiukweli mimi na yeye leo ndo tumeonana. Siku zote tunaongea kwenye simu.
Kwa hiyo mlikuwa mjawahi kuonana?
Wetu ndani ya miezi mingapi? Miwili ndio kwanza tumeonana leo. Yeah, happy, nimefurahi of course na yeye kafurahi. Yeah. Kikubwa hivyo. Nimesimama kama mwanamke na yeye kasimama kama mwanaume.
Okay.
Na uzuri nilikuwa na watoto. Unaona? Ni mtu ambaye unamuona anatreat watoto vizuri, anawapenda, yani sio kitu ambacho nilikitegemea mimi binafsi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment fresh kabisa pale.
Ah, raha na watoto wenyewe wameenjoy kuwa naye.
Sure.
Yeah, nilijua watanuna.
Au ulidhani watoto watanuna?
Yaani watoto wangu wasipomuelewa mtu wananuna, yani wakimuona tu ile sura yake hapo hapo wanabadilika uso, lakini nashukuru Mungu, yani wamesmile, wamepiga picha. Kwa hiyo ni jinsi gani wenyewe wamempokea vizuri. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwanza.
Nidhani kwamba penzi moto moto hili.
Yeah, penzi liko moto moto, yani linaiva halijapoa bado, iko jikoni.
Sasa Mwamba ameenda India kwa ajili ya matibabu. Utajisikiaje kutokuwa naye siku hizi za karibu kama hivi Mwamba yuko India?
Ah, kwanza wasiwasi kwa sababu ameenda kimatibabu, unajua kwenye matibabu kuna mambo mengi. Siwezi kukaa bila kuwa na wasiwasi mpaka siku atakayorudi. Yaani lazima niwe na wasiwasi siku zote toka alivyoondoka mpaka siku atakayorudi, kwa sababu kama nilivyosema ameenda kwenye matibabu Mbeya.
Kwa hiyo utamisi moment kama hizi.
Ah, of course namisi. Namisi. Unajua yule pale anachekesha lakini huoni kama anacheka. Yaani ni mtu ambaye anakufanya yani wewe ukiwa na mawazo na nini una smile. Yeah.
Anaonekana ni bonge la mwanaume ambaye kaingia kwako miguu yote miwili.
Of course ni bonge la mwanaume, wewe unamuonaje? Eh?
Kutoka
Yeye ni bonge la mwanaume. Yaani yule Msukuma haja, Msukuma kweli kweli.
Msukuma kweli kweli.
Yaani yule ni Msukuma haswa.
Kwenye zile comment ambazo baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wana comment kwamba bwana Wastara umejipanga, ipo siku uende ukajuta.
Kwa sababu watu hawanijui nilipotokea. Watoto wote wanaoongea na mimi wenye maswali mengi na wenye matusi ni watoto wa 2000 na 2020 huko 2000 ni sio watoto wa 2000, 2005.
Wewe ndio unatukana?
Of course sio watu wanaonijua. Na kama ni watu wazima basi hawana busara, kwa sababu siku zote kwenye mapungufu hutakiwi kupatenga, ila unatakiwa kupatengeneza. Kwa hiyo kama mimi nina mapungufu, wanatakiwa waniombee heri, maisha yetu yatengeneze. Kama Dudubaya na mapungufu, wanachotakiwa tuombee heri na watengeneze pale palipokuwa na mapungufu, lakini sio kila wakati wao ukosoa, utajuta, utafanya nini, sijui unaumwa imekuwaje.
Yaani sio kukosoa kosoa tu.
Yaani sio maisha, mnatupa laana, tukikosa hela tukija kuomba hela mnatutukana, lakini laana mnatutengenezea nyinyi wenyewe, mnatuongelea vibaya tu. Yaani muda wote, masaa yote vibaya tu. Yani wewe okay fine. Kwa hiyo nyinyi mnaridhika Dudubaya akikaa bila mke. Mnaridhika. Mimi bana bado mimi sijihesabii kama mkubwa, mtu wa miaka 39 40 bado kabisa, yani bado. Kwa hiyo yani kuwa na mahusiano ni kitu ambacho siwezi kukikwepa. Lakini pia siwezi kuchaguliwa nani wa kuwa naye kwenye mahusiano. Yoyote ambaye mimi nitaamua takuwa naye. Na muweza simuwezi tutajuana huko huko. Mahusiano ni vita. Ukiingia kwenye mahusiano unakuwa umebeba vifaru, umebeba mabomu, bunduki, wewe unaenda kupambania huko huko ndani ya mahusiano yako. Kwa hiyo ni maisha ambayo mimi binafsi nimeyazoea, yani siogopi kuingia kwenye mahusiano na mtu aina yoyote. Kwa hiyo ningependa washabiki zetu, wadau wetu, wanaotupenda na wasiotupenda wasiongee vibaya, watuombee. Kama kweli sisi tumeandikiwa, basi na nyinyi ombeni, acheni kucomment vibaya, vinatuboa sana kusema kweli, kwa sababu nyinyi ndo familia zetu, ndo ndugu zetu, ndo tunaowategemea. Lakini sasa tunaowategemea mnaomba madua mabaya tu, hamuongei vizuri. Kwa hiyo yani mnataka maisha yake yote Dudubaya awe hivyo hivyo mkorofi tu mpaka anakufa kweli, sawa? Au Wastara niko mpweke, mnataka nikae mpweke hivi hivi mpaka nakufa. Sasa nyinyi mtakuwa mnatupenda nyinyi kweli? Mnatupenda au nyinyi ndo wachawi namba moja? Sababu kama mnatupenda, kama kuna kasoro lazima utengeneze. Mwanao akikosea nyumbani unamtupa, unamfukuza, si unamtengeneza? Bwana mwanangu, acha hiki, fanya hiki. Ndio kitu ambacho wao wanatakiwa wafanye, lakini sio kukalia kukosoa na kuona maisha yanakuja kuwa mabaya, fulani atakuwa hivi, fulani atakuwa vile.
Maana si Wasukuma wakorofi, sijui.
Wasukuma wakorofi, Wasukuma watafanya, Wasukuma wanajua kupenda bwana. Ya, Msukuma akipata mwanamke mweupe kama Wastara hapa, na kupata mwanamke umetulia, alafu huo unajua kupika sasa.
Ya mambo ya jikoni haya.
Upike vyote, yani vya jikoni na vya ndani. Basi Msukuma yani anakupenda vizuri, tuna haoni hasara kufungua pochi lake kukuhudumia kwa chochote.
Yaani uwe vizuri sehemu zote, jikoni,
Ya, jiko la ndani, jiko la jauani, jiko la jiko, kote huko uwe sawa. Anakuhudumia tu vizuri na anakupenda. Ni watu ambao wana ukarimu kifupi tu. Unachotakiwa usimame kama mwanamke, usilete udume udume kwa Msukuma, hakuna hiyo kitu. Yani yeye anabakia kama mwanaume kwenye sekta yote, awe na pesa hana pesa, ni mwanaume. Kwa hiyo na actually ndo tunatakiwa tuishi hivyo wanawake. Wanawake wote lazima tusimame kama wanawake, haijalishi namiliki mabilioni mangapi. Siwezi kujifanya mimi mwanaume mbele ya mwanaume. Lazima niwe mwanamke, na ndo hata dini inatufanya sisi tutambue kama wanawake. Lakini wanawake wa sasa hivi akishakuwa na hela hapo anaendesha na miliki magari mawili, maduka mawili, mume wake huko anamkunia nazi nyumbani, basi tayari mwanaume anakuwa kama asha nini, ashandala ndefu, alafu yeye ndo anakuwa sumani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sio kitu kizuri kusema ukweli. Lazima kwenye ndoa lazima kila mtu akivaa karakta yake au kwenye mahusiano inapendeza zaidi.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo Konki Master ameenda India kwa ajili ya matibabu ili akirudi sasa mambo yawe shwari kabisa, sababu huwezi kuingia kwenye ndoa ama mahusiano yani kama hauko sawa hivi. Kwa hiyo mwamba ameenda kujiimarisha, yani kwamba akiwa ndani yuko ndani fresh kabisa, yani mambo yote fresh kabisa, sio bwana sijui leo sijisikii vizuri, kwa hiyo naona mambo hayataenda sawa.
Yeah, of course niseme tu sisi wote wagonjwa. Yeye ana matatizo yake kiafya, Na mimi na matatizo yangu kiafya, lakini hii sio sababu ya watu wasiwe kwenye mahusiano. Na uzuri kwamba kila mmoja magonjwa yake yanatibika, hakuna mtu ambaye mwenye magonjwa sugu hapa. Kwa hiyo yeye anaenda kutibiwa arudi salama, kisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mimi nitafuata. Hatuna haraka, miezi 4 5 sisi yote inatutosha kabisa kuwa sawa wazima na tukaendelea na mitikasi mingine ya anayostahili kuwa nayo mwanamke na mwanaume kwenye mahusiano.
Okay. Basi tuwatakie kila laheri katika mahusiano yenu ama mipango yenu ya kuanzisha mahusiano mwaka huu. Mungu atangulie na mambo yawe vizuri kabisa, na wale wote ambao wanakosoa kosoa na kuponda ponda haya mahusiano yenu basi tuachane nao. Kikubwa ni kwamba mambo tumuombee Dudubaya arudi salama na mambo mengine yaendelee.
Inshallah, inshallah Mungu amsaidie arudi salama.
Nashukuru sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.